Mwanahabari wetu Swaha Kivale toka jijini Dodoma ametujuza undani wa habari hiyo. Viongozi wa dini nchini wametakiwa kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa waumini na jamii yote kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa lengo la kupata viongozi bora na wenye uwezo wa kuongoza katika nafasi zao. Taarifa ya Emmanuel Makuliga inasomwa hapa studio na Grace Mbise.
Mitume na manabii.
Katika kanisa la Calvary Assemblies of God jijini Mwanza linafanyika kongamano la siku 3 kwa manabii na mitume kutoka mikoa yote Tanzania pamoja na maombi ya kuombea nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Rais wa mitume na manabii Nabii Joshua R. Mwantyala anabainisha lengo la kongamano hili.
Kama mnavyofahamu, tunaelekea uchaguzi. Tuna chaguzi mbili, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini baadaye uchaguzi mkuu mwakani. Pasipo baraka ya Mungu kama taifa hatuwezi kufanikisha mambo haya makubwa.
Nabii Joshua anaikumbusha jamii wajibu wake kushiriki kuchagua viongozi makini watakaowajibika kuwatumikia wananchi kwa kufuata misingi na maadili ya nchi.
Kwa hiyo rai yetu ni kwamba watu wazingatie amani, watunze amani tulionayo, lakini vile vile wahakikishe wananchi wanajitokeza kwa wingi kupiga kura na wawachague viongozi wanaowataka, isipokuwa watoa rushwa na wala rushwa wasiwe sehemu ya viongozi tunaowachagua kwenye nchi yetu.
Baadhi ya manabii na mitume waliohudhuria kongamano hili wanaendelea kusisitiza wajibu wa kila mmoja kushiriki kuombea amani, uchaguzi na kupiga kura ya kuwachagua viongozi sahihi wanaowataka.
Na hii ni siku ya kwanza, tunatarajia kesho na kesho kutwa mitume na manabii watakusanyika hapa. Jambo ni moja, kuombea uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa, lakini na uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi mkuu.
Sasa utawala bora unakujaje? Utawala bora unakuja kutokana na uchaguzi wa haki. Uchaguzi ukifanyika wa haki, basi tutapata watawala walio wazuri, walio bora, watakaosimamia mambo mbalimbali.
Na kuto kupiga kura ni kukosa haki yako ya msingi ya kuto kumchagua au kuto kumpata kiongozi unayemtaka.
Katika kongamano hili, manabii na mitume wanashauriwa kuzingatia katiba ya kanisa na kudumisha utulivu na amani wakati wote wanapoendelea kutimiza wajibu wao wa kuwahudumia waumini. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.